Nikichelewa sana hapo nitakosa connection za pesa. Mzee wa connection sana. Sasa sio
Umwa maza. Umwa mama nilikuwa na shuti. Nilikuwa shuti jana. Yeye akatoa simu yake. Akaanza shuti, mimi sijaanza shuti. Madi nzumbi. Simu iko giza. Mimi nikatoa kwangu sasa. Nikaweka mbele yake kidogo. Hakuna hiyo simu penyewe tu.
Nitashuti sana. Bila kubalance mimi. Niliona watu kama mtakimbia. Piga vya bongo kama basi.
Sifa kwa Baba na kwa Roho Mtakatifu.
Kwa
Wapenzi, kwa ajili ya ndugu yetu tunapatia pole sana, lakini huyu ndugu tayari yeye.
Na kwa kuacha mapasho yangu. Kweli nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namwomba Maria Mtakatifu, Bikira wa siku zote, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu,
Ndugu zangu,
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atuondolee dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele. Wewe uliyetumwa kuwaponya wanaotubu moyoni, Bwana utuhurumie. Wewe uliyekuja kuwaita wakosefu, Kristo utuhurumie. Wewe uliyeketi kuume kwa Mungu Baba ukituombea, Bwana utuhurumie.
Tuombe. Ee Bwana, usikilize sala zetu. Sisi tunakuomba sana huruma yako, ili marehemu mtumishi wako uliyemhamisha hapa dunia umweke katika amani na mwanga pamoja na utakatifu wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Ndugu zangu mliokusanyika hapa, Bwana wetu Yesu Kristo mwana wa Mungu alipokea hapa duniani, alilia machozi kwenye kaburi ya rafiki yake Lazaro. Huyu Yesu aliyeshinda mauti yupo sasa hivi kati yetu tunapotangaza matendo yake makuu, tunaposoma maandiko matakatifu.
Somo la kwanza. Uasi wa binadamu. Ni somo katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya ya kwanza hadi aya ya 13. Nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa porini walioumbwa na Mwenyezi Mungu. Basi nyoka akamwambia huyo mwanamke, ati Mungu alisema msile matunda ya mti wote wa bustani? Mwanamke akamjibu huyo nyoka, twaweza kula matunda ya mti wowote bustanini, lakini Mungu alisema msile matunda ya mti ulio katikati ya bustani, wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hamtakufa. Mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Basi mwanamke alipoona kuwa mti huo ni mzuri kwa chakula, wavutia macho, na kwamba wafaa kwa kupata hekima, akachuma tunda lake akala, akampa na mumewe, naye pia akala. Mara macho yao yakafumbuliwa, wakatambua kwamba wako uchi. Hivyo wakajishonea majani ya mtini, wakajifanyia mavazi ya kiunoni. Jioni, wakati wa kupunga upepo, huyo mwanamume na mkewe wakasikia hatua za Mwenyezi Mungu akitembea bustanini, nao wakajificha kati ya miti ya bustani, Mwenyezi Mungu asipate kuwaona. Lakini Mwenyezi Mungu akamwita huyo mwanamume, uko wapi? Naye akamjibu, nimesikia sauti zako bustanini, nikaogopa na kujificha, maana nilikuwa uchi. Ndiye aliyenipa tunda la mti huo, nami nikala. Hapo Mwenyezi Mungu akamuuliza huyo mwanamke, umefanya nini wewe?
Mwanamke akamjibu, nyoka alinidanganya nami nikala. Neno la Bwana. Somo na kujiona ya kuwa yeye ni mwana halisi wa Mungu. Pia anaonyesha kuwa Kristo yu tayari kuwapokea na kuwasaidia wote wanaosumbuka kwa ajili ya Injili. Injili ya Mathayo sura ya 11 aya ya 25 hadi aya ya 30. Tusimame wote kwa mashangilio.
Sasa ni shuti sasa.
Bwana awe nani? Awe rohoni. Injili takatifu iliyoandikwa na Mtakatifu Mathayo. Wakati ule Yesu alijibu akasema, nakushukuru Baba, mwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliyoyaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyokupendeza mbele zako. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, Wala hakuna amjuaye mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Shangilie neno la Bwana.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Tumekusanyika katika jioni hii ya leo kumsindikiza katika safari yake ya mwisho huyu ndugu yetu ambaye Mwenyezi Mungu ameona ni vema ampumzishe baada ya maisha ya hapa duniani. Na kama taifa la Mungu na Wakristo tunapokusanyika namna hii, mioyo yetu inawaza mengi tena yasiyompendeza Mungu, lakini neno la Mungu linatufariji. Tumesikiliza somo pamoja na Injili, na kabla ya kuingia katika somo la Injili niweze kutoa utangulizi wa mfano huu. Ndugu mmoja katika nyumba yake amesumbuliwa sana na panya, kuharibu mavazi, vyakula na vitu mbalimbali vya thamani kwake. Siku moja akaenda kununua mtego wa panya, akauweka hapo. Sasa pale ndani alikuwa pia amefuga kuku zake. Sasa panya katika kuzunguka kwake kule ndani akaona huo mtego, akaogopa. Usiku kuku wameingia, akamwendea jogoo, akamwambia, bwana, kuna mtego hapa. Huu mtego si wa kwangu mwenyewe, ni wa kwetu sote. Naomba msaada wako unisaidie tuondoe mtego huu. Yule jogoo akacheka sana, akimwambia, toka lini ukaona kuku anatembea huku juu? Au toka lini kuku akashikwa na mtego wa panya? Panya yule akamsihi sana, akamwambia, ndugu yangu, tafadhali, huu mtego ni wa kwetu sote, utatubana sisi sote, tusaidiane tukauondoe. Jogoo hakukubali, akaendelea na maisha yake. Sasa yule baba usiku, na kwa vile maisha yalivyokuwa duni, analala kwa giza, akasikia kwenye ule mtego kama umeshika vile. Kwa hasira akaenda kuangalia ni panya ameshika, ni mmoja ama ni wawili. Sasa kwa kuwa ni giza, vile hajawa makini sana, kumbe ule mtego ulikuwa umemshika nyoka mwenye sumu kali, akang'ata. Hajakaa vizuri, akang'atwa tena. Sasa kwa kuwa sumu ni kali, ameregea, yuko mwenyewe ndani, akafariki. Asubuhi familia imekutana ya asubuhi kupanga ratiba zote za mazishi. Sasa kuna waheshimiwa katika familia, watakula nini? Kana uliza hivi, marehemu alikuwa hajafuga kweli? Akasema ana kuku zake. Basi vijana wakaa pale mshike mshike, wakashika ule jogoo, akafungwa hapo kwenye mafiga, anasubiri vijana wachinje. Sasa yule panya katika kuzunguka kwake akawa anamwendea yule jogoo, akamwambia, nilikwambia huu mtego ni wetu sisi sote, umeniacha umekushika. Tungeuondoa mwenye nyumba asingeng'atwa na hiyo nyoka, asingekufa, wewe usingeshikwa ukachinjwe watu wale. Mimi nimebaki, umeshikwa wewe na mtego wa panya. Kristo Kristo tumaini letu. Maisha yetu tuna mambo mengi ambayo tunaweza kusema kwamba hayanihusu, si ya kwangu, atajijua. Lakini kwa namna moja, namna nyingine, unahusika na utadaiwa kwa namna fulani. Usipowajibikia yale unayoweza kufanya, italeta balaa kwa baadaye. Katika somo letu la kwanza tumepata habari ya Adamu na Eva wamekula tunda, wamejikuta wapo uchi. Mungu anakuja katika Edeni akiwaita, uko wapi Adamu, uko wapi? Basi akasema ni huyu mwanamke uliyenipa. Mwanamke naye ni nyoka ameniambia nile tunda. Sasa na sisi leo tunaweza tukajiuliza, nipo wapi? Swali lile ambalo Mungu amemuuliza Adamu na Eva, uko wapi? Lisikike na kupiga kelele katika sikio la kila moja. Kambini hapa tuna mambo mengi ambayo kwa asilimia kubwa yanatupotosha na Wakristo na wapagani. Aidha wewe muumini wa dhehebu na dini yoyote, pengine swali hilo linalia katika sikio lako, uko wapi na kanisa lako? Uko wapi na familia yako? Uko wapi na mume wako? Uko wapi na mke wako? Lakini uko wapi kwa maisha baadaye? Yaani baada ya hapa, hivi unafikiria utakuwa wapi? Sasa sisi tunaishi kiasi kwamba hatuwezi kujua kwamba ni lini mimi nitaondoka, kwamba ama sitaondoka. Lakini ujue kuna mtego. Unaweza ukadhani mtego huu utamshika yule mzee, lakini mtego huu hatujui unaweza kumshika nani. Leo ni Kambi ameshikwa, kesho ni mimi. Kuna mtego upo, Kristo. Kuna mtego upo, kaka na dada zangu, baba na mama zangu. Kifo kipo, kitatubana. Yule uliyezani yeye atashikwa, atabaki. Wewe utabanwa, nitabanwa mimi. Nijiandae, nipo wapi na huyu Mungu wangu? Nijiulize. Pamoja na masumbuko tulionayo katika ulimwengu, Kristo katika Injili amesema, njooni kwangu, nileteweni mizigo yenu, nileteweni nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kile kinachokufanya wewe pengine kujihisi kuwa mbali na Mungu, Kristo ametuambia tukipeleke kwake, atupe raha, na baada ya hapo tuweze kufurahia maisha katika pumziko la Mungu, na hatimaye kisha hapo tupate kustarehe kwa amani. Swali libaki kwako, uko wapi? Uko wapi na kijiji chako? Pengine wapo wana kijiji, pengine wanajua kuna msiba katika kijiji, lakini wanajifanya hawajui. Wako wapi na kijiji? Vile vile na jamii yetu kwa ujumla. Hebu tumpelekee Kristo yote ili siku yetu ya mwisho ikawe ya heri na baraka. Amani ya Bwana itawale roho zenu. Bwana awe nanyi.
Tuombe. Mwombee huyu ndugu yetu kwa Bwana wetu Yesu Kristo aliyesema, mimi ndimi ufufuo na uzima. Twakuomba umweke miongoni mwa watakatifu na wateule wako huyu ndugu yetu Kambi aliyesafishwa kwa maji ya ubatizo na kupakwa mafuta matakatifu.
Tuombe. Ee Bwana, upokee kwa wema zabihu tunayokutolea kwa ajili ya mtumishi wako Kambi anayelala katika Kristu, ili kwa sadaka hili ya pekee wafunguliwe viungo vya mauti na wajalie uzima wa milele kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Amin.
Hotuba ya familia. Wanapomaliza familia, kijiji cha SD hicho kitafuatwa na timu ya AB3, lakini pia kanisa itahitimisha kwa hotuba. Karibu familia. Mwili watu huwa tunagombana na tunalumbana, lakini kanisa linaunganisha. Shirika la SD na A3 ni shirika moja, bila kujali tofauti za mpira. Hawa ni ndugu ambao wameunganishwa kuwa kitu kimoja. Hilo lazima ukielewe. Kama wewe bado utaendelea kushikilia malumbano yasiyokuwa na msingi, lakini kanisa inaunganisha na kuwa kitu kimoja. Yote mawili yanaunda kitu kimoja ambacho kinaitwa shirika la AS3. Basi kulingana na maisha ya kiroho ya ndugu huyu, kanisa iliweza kumtambua kwa majina ya Mashimango Kambi. Amebatizwa au amezaliwa kiroho pale Kandali kwenye parokia ambayo awali ilikuwa ni diakonia, ila sasa ni parokia ya Malkia wa Amani Kandali. Ni hapo amepokea sakramenti muhimu za kanisa. Lakini tunaposimama kama vile kanisa kutangaza maisha yake ya kiroho, na ukienda kulinganisha na kile alichokisema msemaji wa familia, sasa utaanza kujiuliza, ewe Katolika bango shikochi ababibyo. Hiyo ni swali nafikiri kila mmoja anajiuliza. Msemaji wa familia alisema marehemu alokonda sana. Sasa kanisa tuko hapa kwa sababu gani? Hilo lazima ulielewe. Andiko lipo linalosema kwamba heri mwisho kuliko mwanzo. Wewe umejua labda mwanzo wake, ila mwisho hujaujua. Kwa hiyo usihukumu kile usichokijua na kutoa taarifa ende Wakatolika washike aba wa malombe. Hapana, hapana. Na sambamba na hilo, kuna pia mezali inayosema kwamba kila kuku ana nyumba yake na kila mamba na kivuko chake. Hamna nyumba inayokosa sheria. Ndio maana tunaona wengine akitaka kuingia mnyumba wanamwambia huko labila atumule mule tapimu. Hamna nyumba inayokosa sheria. Na kama wewe ni mzoefu wa kanisa Katoliki na umezoea kushiriki ibada za kanisa Katoliki, lazima utakwenda kuona kuna tofauti tofauti kidogo penye ulienda kuona na kugundua katika ibada hii. Kwa hiyo kulingana na sheria na taratibu na mila za kanisa Roman Katoliki, ndio hayo, pamoja na kwamba familia imesema alo kondamanga, huyu ni muumini wetu, amebatizwa katika kanisa Katoliki, sherti kanisa Katoliki imzike. Ndio maana tuko hapa, ndio maana tuko hapa. Lakini kulingana sasa na imani yake, ndugu alishiriki sana kwenye zile ibada za Jumapili, lakini shirika lake likawa na malalamiko kwamba hakushiriki sana, na ndio maana mhubiri akasema hivi, Mungu amemuuliza Adamu, uko wapi Adamu? Na hilo ni swali kwetu sote leo, jioni ya leo, na wewe uko wapi? Kama kila nyumba ina sheria yake, na wewe ni muumini wa kanisa fulani, uko wapi na kanisa lako? Uko wapi na kanisa lako? Kwa hiyo zingatia sheria na taratibu za kanisa lako ili mwisho wa safari yako upate huduma zinazokustahili. Hilo ni kama agizo tu tulitaka kuacha, lakini ndugu yetu huyu alikuwa ni mshiriki wa kanisa Roman Katoliki, na nafikiri hilo tu ndo tunaweza kuishia hapo. Hatuna historia sana na yeye kwa sababu hakushiriki sana kanisa mahalia, ina maana kanisa la msingi huko kwenye jumuiya. Ndio maana na wewe angalia mlango wako, wanakujua kwenye mlango wako, zingatia mlango wako ili Na wewe usiwe kwenye lawama. Nafikiri hilo tu linahusu kanisa, lakini ngoja tukaribishe moja kwa moja washika picha ambao wako hapo na kutoa ratiba ya picha. Picha zitaenda ifuatavyo. Kwanza kabisa ni picha ya Bashibu Chu. Wajomba mtu, wajomba mtu, wajomba mtu, karibu. Watoto wa kike wa Basibuchuma. Kwa hiyo benu wajomba mtu, basi haraka haraka wajomba mtu. Watoto wa kike wa Basibuchuma.
Lakini pia katika kuondoa matofauti yaliyoko, niombe tu kama dakika moja niseme hili. Jana kwenye mida ya saa 1 asubuhi nilikuwa saa 12 kwenda saa 1 hospitalini, na ndipo alipoletwa huyu baba kwenye pikipiki, nadhani nyuma yake alikuwa ni mwanamke hivi. Basi tukamsaidia, tukamuingiza ndani, wala sikuwa namtambua, japo sasa nimemtambua zaidi kwenye mtandao.
Kabete kaise.
Na baada ya hapo nadhani sekta nilikuwa namwambia kiongozi, sikumjua, pengine yeye amenifahamu na tunafahamika kiasi. Sasa mimi nilikuwa nadhani labda ni ile hali ya maumivu na magonjwa ya muda mrefu, na wala sikutambua ni Mkristo. Na basi akawa na maneno yake aliyokuwa anasema, katika hekima zetu hata siwezi kuyasema, lakini baada ya kupata taarifa ya kifo nikawa niombe tu Mungu anisamehe, nikawa ninajilaumu, nilisikia sijui ilitokeaje, basi kutokumhudumia ile ambavyo ningepaswa baada ya kusikia alichokuwa anasema. Na hata basi nikatoka hapo nje, wakati anampeleka wodini alikuwa anatembea, wanamshika pande mbili, nadhani na kaka hapa yeah. Basi kuna mengine hata hapo njiani akasema mengine. Basi Mungu anisamee na apumzishe kwa amani. Hiyo ni moja wapo ya sababu ya kunilazimisha hata niwepo hapa, pengine nisingekuwepo, wengine wangekuja. Basi Mwenyezi Mungu akampokee basi na ampumzishe, aipokee imani yake iliyohamka wakati ule wa mwisho wake. Raha ya milele upe e Bwana, apumzike kwa amani.
Tuombe.
Kale ayo boye byo byelele.
Mimi leo sitarudi tena, mimi leo nakwenda.
Iwe jua Katolika wewe.
Nanyi tuombe. E Mungu, ulibariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu alilinde, na huyo ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake furahi kwako mbinguni, pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Ndugu zangu, tumwombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki, twakuomba utusikie. Ee Bwana, wasamehe kwa wema dhambi zao na usipokee kazi zao njema, twakuomba utusikie. Tuwaombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu huyu. Ee Bwana, watulize wote waliofiwa, twakuomba utusikie. Tuombeane sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu. Ee Bwana, twakuomba utusikie. Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko kwa mwanao. Tunaomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina.
Overload.
Kwa kuwa Mwenyezi Mungu amependa kumwita kwake huyu ndugu yetu toka uzima huu, tunaweka mwili wake udongoni urudie ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake afufue siku ya mwisho. Katika maji na Roho Mtakatifu ulibatizwa. Bwana aiburudishe roho yako kwa harufu nzuri ya mbinguni. Roho yako ilikuwa hekalu la Mungu, tunaomba Bwana kupe furaha ya milele. Wewe ni udongo, rudi kwa udongo. Bwana atakufufua. Viongozi wa serikali, madhehebu ya dini, karibuni.